Tumaini langu kwamba hujambo na karibu katika Jambo. Mimi ni Marin, karibu. Na kwanza ni taarifa ya habari inayosomwa na Joki Hampa.
Waziri Mkuu Mizengo Pinda amependekeza kufanyika kwa mjadala wa kitaifa utakaozungumzia mustakabali wa taifa katika sekta ya ulinzi na usalama nchini. Waziri Pinda amelazimika kupendekeza hayo kufuatia hali ya uvunjaji wa sheria unaosababisha vurugu unaofanywa na baadhi ya watu wakiongozwa na baadhi ya wanasiasa kwa kisingizio cha demokrasia. Mwandishi wetu Idi Maalim ameandaa taarifa zaidi.
Mwaka mpya na mambo mapya. Mkutano wa pamoja baina ya wakuu wa mikoa, makatibu tawala mikoa, wakurugenzi, wenye viti na mamea wa halmashauri nchini ukifanyika chini ya wenyekiti wa Waziri Mkuu Mizengo Pinda mjini Dodoma ili kupewa mikakati ya kuanza nayo mwaka huu. Ndani ya mkutano huu Waziri Mkuu anakumbusha mambo kadhaa, lakini kubwa zaidi likiwa ni hali ya usalama na umuhimu wake nchini.
Pengine iko haja tufikirie tu uwezekano wa kuiomba serikali itazame uwezekano pengine wa kuwa na mjadala wa kitaifa juu ya mustakabali wa nchi yetu insofar as this area is concerned. Watu tukae, viongozi wa madhehebu ya dini, vyama vya siasa, sisi wengine wadau mbalimbali, mkutano mmoja mkubwa tuzungumze kwamba hivi nchi yetu tunataka kuipeleka wapi, ili watu wazungumze, tuseme, na tukiwa wote pale tusemane. Kwa sababu gani? Tupende tusipende, wote tuko kwenye jahazi hili moja tu.
Sambamba na hilo, Waziri Mkuu akaendelea kutoa darasa.
Sasa tukianza kutaka kutoboa hili jahazi, maana yake kwamba tuzame wote, ni kama vile kuna mtu anasema bora wote tuzame tu. We can't do that as a nation.
Katika kuweka mambo sawa na kuhakikisha kuwa habari sahihi zinazochapishwa na vyombo vya habari zinaisaidia jamii, Waziri Mkuu hakusahau kuisemea sekta hiyo.
Ila magazeti tutimize tu maadili ya uandishi kwa vyombo vya habari, kwa sababu ya all kwenye mtumbwi mmoja, na turipoti mambo kwa lengo la kujaribu kujenga umoja wetu wa kitaifa.
Kutoka Dodoma, Idi Maalim, TBC.
Maafisa wa masuala ya fedha kutoka serikali za nchi tano za Jumuiya ya Afrika Mashariki wanakutana mjini Arusha kujadili uanzishaji wa umoja wa fedha katika jumuiya hiyo. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa jumuiya hiyo, Balozi Juma Mwapachu, mchakato rasmi wa kuwa na umoja wa kifedha utakaowezesha nchi hizo kutumia sarafu moja unatarajiwa kuanza rasmi mwezi Machi mwaka huu. Tujiunge na Noel Thomas kwa taarifa zaidi.
Hiki kinachojumuisha maafisa toka nchi zote tano ni cha kwanza kufanyika toka kuanzishwa kwa jumuiya hiyo ya Afrika Mashariki, licha ya vikao mbalimbali vya maandalizi ambavyo vimekuwa vikifanyika katika kila nchi mwanachama. Mara baada ya katibu mkuu kufungua kikao hicho, amezungumza na waandishi wa habari, ambapo pamoja na mambo mengine amezungumzia umuhimu wa kuwepo kwa sarafu hiyo ya pamoja.
Kwa hiyo kuna fikra kwamba kwa kweli tukianzisha huu umoja wa fedha tutaweza kupata msukumo mpya na msukumo mzito zaidi, wenye nguvu zaidi, kasi zaidi katika kuleta maendeleo katika nchi zetu tano za Jumuiya ya Afrika Mashariki na kuwezesha mtangamano wenyewe kwa kweli ukaweza kuwa wa nguvu zaidi.
Nchi za Afrika Mashariki ziliwahi kuwa na sarafu ya pamoja katika miaka ya 60 chini ya jumuiya ya zamani ya Afrika Mashariki iliyovunjika mwaka 1977. Mchakato wa kuanzishwa kwa sarafu hiyo ni hatua ya tatu baada ya nchi hizo kuanzisha umoja wa forodha na soko la pamoja.